Asante sana mtazamaji, kila wakati wanakuambia Waswahili kunapokucha. Haya basi, unakutana na mengi, siku njema huonekana asubuhi, na Jumapili ya leo basi tunafurahia sana kukutana na wanafunzi katika shule hii kwa mara nyingine, shule yako ipendayo, shule yako ya watoto, Watoto Cherish, Watoto Cherish, Watoto Cherish. Haya basi, kucheka na kulia zote ni kelele, Mswahili anakwambia. Lakini hapa tujafika kulia, tumefika kucheka, tumefika kuburudika. Tusikilize wanatupasha nini, wanatuburudisha kwa vitu gani, kisha tuweze kukufikishia hapo ulipo bila tafadhali wala ikibali. Tupo hapa angalau kukuhakikishia kwamba show itakuwa inapendeza zaidi, si nyingine, Sanaa ya Kiswahili Continental Show, yani show nambari 1 katika bara zima la Afrika. Tunakuza vipaji katika shule za msingi. Tumeshuka kwa mara nyingine katika shule zetu za CBC, tunazungumzia JSS, shule za sekondari msingi pamoja na CBC, kundi zima nikiwa na jeshi la mwenzangu mtu pori hapa Rashid Mwamkondo, kuhakikisha kwamba tunakupatia burudani ya kukata na shoka. Kumbuka kuna mashairi, kuna densi, kuna mafoka, kuna wachoraji, kuna waimbaji, kuna wasakata rumba, vitu vingi zaidi tele tele kama pishi la mchele. Mbona tuandikie mate wakati wino upo? Si mwingine kukualika kwenye show ya Sanaa ya Kiswahili. Jina langu ni mtu kwao Double M Mathias Momanyi.
Waswahili siku zote, mtazamaji, wanakuambia kwamba chanda chema siku zote huvishwa pete. Utakumbuka kwamba katika vipindi vya awali tulikuwa na shule kama hii, lakini kwa vile ni watoto moto wa kuotea karibu, tumeona wacha tuzuru tena hapa kwa sababu walitupendeza katika kipindi chao cha kwanza. Na kama tulivyokuambia mtazamaji, umezoea kuona sanaa ya Kiswahili shule za upili, lakini kwa mara ya kwanza shirika la utangazaji nchini KBC na runinga yake unayoenzi ya KBC Channel 1 imetua hadi chini. Sanaa tumeigatua mtazamaji, sanaa tumeigatua hadi chini. Na kwa leo mtazamaji, ukiangalia kamera hapo utaona hawa wanafunzi wana sare tofauti. Kwa nini ni sare tofauti? Hawa wa mbele mtazamaji ni wale wanafunzi ambapo mwenzangu Mathias Momanyi amesema ni sasa rasmi ule mfumo wa umilisi, yani CBC. Na kule nyuma utaona wanafunzi wa shule ya msingi, lakini yote ni shule moja. Karibu sana mtazamaji, ni shule takatifu, ni shule safi, ni shule ambayo iko katika mazingira mazuri, ni shule ambayo kama nilivyokuambia awali katika kipindi cha kwanza ilianzishwa kama makao ya watoto mnamo mwaka wa 1997. Mwaka wa 1997 vile vile pia utaingia katika historia kubwa, ni mwaka ambapo Rais Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa anawika na kulikuwa na uchaguzi na aliwaangusha wapinzani wote. Ni mwaka ambao wale watu wa soka hawatasahau katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani ambapo kulikuwa na mechi ya kukata na shoka kati ya Harambee Stars na Super Eagles ya Nigeria. Hayo yote 9, 10 ni sanaa ya Kiswahili kutoka shule ya Cherish Watoto Kenya Learning Center. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, tuliza boli.
Asante sana, asante sana kakangu kwa siku zote. Tunapokutana lazima ujue mtazamaji, tupo nao majaji ambao wanatathmini na kulizamia swala zima la talanta na vipaji. Tusikilize kutoka kwao. Tuanze naye Ustadh Mjileo, mwalimu, kazi kwako.
Neno huwa ni la kwako likiwa ndani moyoni, lakini katu si lako likishavuka menoni. Kwa hivyo likutokako liweke kwenye mizani, linaweza kuwa cheko ama tusi kwa wendani. Pana haja ya kupima.
Pana haja ya kupima. Tumpige makofi jaji wetu. Upande ule mwingine yupo jaji, sikiliza sauti yake, sikiliza kitambulisho chake. Kazi kwako mzee wa kazi.
Asante sana. Napata sauti hii, sauti ikiwa ya Jaji Gilbert Onyulo ambaye ni mwalimu katika shule ya Cherish Watoto. Tuko hapa siku ya leo katika sanaa ya Kiswahili. Waswahili husema ukiona vyaelea jua vimeundwa. Asanteni.
Barabara kabisa, makofi tumpigie. Tunapoendelea kupata maswala kama haya na vipaji kama hivi, mpenzi mtazamaji, sisi tumo ndani ya maji.
Maji ya vipaji si maji moto. Kumbuka chura upenda maji, lakini si maji moto.
Bila shaka mtazamaji, daima dawamu kipindi hiki huwa kina utangulizi wake, na utangulizi wetu basi ni wimbo wa taifa letu la Kenya. Na kwa mara ya kwanza mtazamaji, watoto hawa watatuimbia wimbo wa taifa wa Kenya na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia bandi ambayo itakuwa na ala zake za muziki, na vile vile pia utaona bendera ya taifa la Kenya ikipepea. Si wengine kama nilivyokuambia ni Cherish Watoto Learning Centre kutoka Dagoretti Kusini, gatuzi la Nairobi. Watoto, fursa ni yenu. Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, hii ni runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Karibu sasa kwenye mtaala mpya wa sanaa ya Kiswahili, sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili. Je, mtazamaji, uko kando ya runinga yako unayoenzi ya KBC Channel 1, hebu tizama jinsi Mwenyezi Mungu alivyowajalia na kuwapa watoto wadogo talanta ambazo wewe mwenyewe pia ukitizama utafurahia, utamakinika. Watoto, fursa ni yenu.
LC Muhonja na Valentine Levoy na shairi lenye mada kilio cha watoto. Karibuni. Twalia woi, woi, woi Afrika, baba na mama tunalia. Twalia woi, woi, woi Afrika, baba na mama tunalia. Tuk, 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 tuk. Hiki ni kilio cha haki kutoka kwa watoto. Twapaza sauti zetu zifike pembe zote duniani. Wako wapi watetezi? Mbona watoto wateseke? Dunia imekuwa mashua iliyokupigwa na mawimbi. Twawayawaya twende wapi? Mbona watoto wateseke? Talaka manyumbani ni wazazi kutengana, huyu wa baba yule wa mama, mbona watoto wateseke? Huyu shetani katoka wapi? Waume wasonga nywele, lawi mwafungia magotini, vipuli mweka masikioni. Ama kweli mwataka kuwa madada? Mbona watoto wapotoshwe? Vibandani chorochoroni, uchi mwatembea, mini sketi na sindiria, wazi wazi mwazivalia. Pombe, sigara na bangi, Kilicho chao, uhai wao mkawanyima, mbona watoto wateseke? Dunia mmeigeuza, Kiswahili mkakiharibu, eti mzimbiting na kulombotovu na kuriambatasi na kuhembeteti. Jamani, hii ngeli gani? Mbona watoto wapotoshwe? Elsie Muhonja na Valentine Livoy kutoka Cherish Watoto. Asanteni. Mbele yenu tuko tayari kwa kariria shairi lenye mada ninataka kujifunza. Keti sako kwa bako hadi tamati. Makinikeni. Yanikereka moyoni nikitunga tungo hizi, yakijaa mdomoni kuwaeleza wazazi, shuleni pia nyumbani. Nataka kujua kazi, sitaki kubembelezwa, ninataka kujifunza. Nikipiga deki huku wasema naadhibiwa, nafunzwa shuleni huku wanena nadhulumiwa, waniita zumbukuku nikikosea kujua. Sitaki kubembelezwa, ninataka kujifunza. Kutembea huku kwingi ndiko kujua zaidi. Nataka kujua mengi, nisijute yakizidi. Nisipofunzwa na dingi, majuto yatanibidi. Sitaki kubembelezwa, ninataka kujifunza. Nitajuaje kuosha, kufagia na kupika nisipofunzwa na kesha walimu na wangu kaka? Kwa kuwachwa na bakisha, lazima nitaanguka. Sitaki kubembelezwa, ninataka kujifunza. Onyulo wa Ipo Siku ameandika, hatuwezi kupinga. Cherish Watoto, tumemaliza.
Aha! Mbele yenu ni wanafunzi wa Cherish, watoto moto moto, tayari kwa kariria shairi lenye mada wazazi kutwa bizi, lenye mada wazazi kutwa bizi, na Joseph Shihuli. Safiri nasi. Tumbo joto la wapata wazazi sasa wahaha, lawama ishawakuta, hawana tena furaha. Malezi ya utata kwa wao si mzaha, wazazi kutwa bizi, malezi yamewashinda. Wazazi wako mbioni usiku pia mchana, watoto makuzini wakati wao hawana. Wakija na majumbani kazi pia zafuatana, wazazi kutwa bizi, malezi yamewashinda. Nidhamu hawaioni, maadili yawatoka, na saa zipo simuni, mzazi amechoka. Kutwa kuchwa yu kazini, watoto kiharibika, wazazi kutwa bizi, malezi yamewashinda. Yangu pulika wazazi, shida isije wakuta, na waambia waziwazi, chungeni msije pata. Hasara za mkizi, kimbieni msije juta, wazazi kutwa bizi, malezi yamewashinda. Sikizeni niwaambie, wazazi jitoeni, kaeni mtulie, mfikapo majumbani, patupu siamulie, tabia zao jueni. Wazazi kutwa bizi, malezi yamewashinda.
Jina langu ni Natasha, natoka katika gredi ya 8, nina kitenza ndimi. Shirika la reli la Rwanda linashirikiana na shirika la reli la Libya. Shirika la reli la Rwanda linashirikiana na shirika la reli la Libya. Shirika la reli la Rwanda linashirikiana na shirika la Libya. Asanteni.
Nilikuwa shamba la mawe, kila ndoto likijikwa kwenye kingo la maumivu. Moyo wangu ulikuwa ramani wa vidonda.
Nilitembea kwenye njia ya machozi. Machungu yalinikamata, yalipamba kuta za maisha yangu kama picha za huzuni. Kila maneno ni kama mshale, kila kumbukumbu ni milima, lakini bado nilipumua hewa nzuri. Nilijifunza kuwa uchungu sio mwisho, kwamba machozi ni mbegu yanayoota, na kwamba giza pia lina nyota zake. Nilitembea nikajikakamua, nilipasua giza kwa mshale wa matumaini.
Kwa majina ni Stanley Juma. Hapa tuko na picha ambayo inaonyesha changamoto za watoto wa Afrika. Asanteni. Hii ni picha nyingine ambayo inaonyesha kuwa tunaweza kuwa waendeshaji farasi bora na pia tunaweza kuwa washindi. Asanteni.
Ninapofumba macho, ndoto zangu huangaza. Si ndoto za usingizi, mbali mwanga matumaini. Natamani kesho, lakini kesho iko mbali. Je, sisi ni wapita njia tu kwenye dunia magumu? Au ni mashujaa wamechoka kutafuta nuru? Haki, upendo, mshikamano, vyote vinaonekania mbali. Lakini hatuachi kupigania hata kidogo. Angalia mitaa ya miji, watoto wakitembea peku. Wanatafuta elimu, wanatafuta nafasi. Lakini je, ni lini tutawajengea kesho kwenye msingi? Ni lini tutawajengea kesho yenye matumaini? Kwa sababu ndoto si za usingizi, ni ndoto za kuamka. Ndoto za kuamka na si kulala. Ndoto ni mwale mwanga wa matumaini. Ndoto ni hatua wenye maisha ya watoto. Asante.
Nayebaki suka seko tingama e ya ngai na mobali na ngai pantalon mokaba mama tobalana tosukisa bilobelango ya bato likwela ya ngai na sheri sukalilitama. O ngai na yao nayebi nkombo ya mbata te oya ngai na yao libanda yango ya bomba te aye. O ngai na yao nayebi nkombo ya mbata te oya ngai na yao libanda.
Naam mtazamaji, siku zote mimi husema kwamba mwenye macho haambiwi tazama. Nadhani umejionea mwenyewe mtazamaji, watoto waliobobea talanta mbalimbali, watoto wadogo wamenifanya paka kipochi changu mtazamaji kimeisha, kimeisha kutokana na nini? Uweledi na talanta, jinsi wanavyofanya mambo. Wanasema siku zote anayefanya vyema kwanza hutuzwa na pili hutunzwa. Kumbuka haya yote mtazamaji hautayapata kupitia runinga yoyote katika Jamhuri ya Kenya isipokuwa runinga yako ya serikali, runinga unayoipenda, runinga ya mtozo ushuru, KBC Channel 1. Mtazamaji, mimi napata pumziko fupi, lakini usiende mbali. Mwenzangu Mwalimu Mathias Momanyi atarudi na majaji hawa kwenye sehemu yetu nyingine, Bunge la Mwanafunzi, Chemsha Bongo na Fasihi. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Pata pumziko fupi, Sanaa ya Kiswahili inarudi hivi punde.
Asante sana. Cha mkufuu mwanafuu na kila hana, cha mwanafuu mkufuu hana kila huu. Wanakuambia Waswahili, hapa ndipo tunatulia tusikilize katika bunge la mwanafunzi. Wanafunzi hawa wanajadili mambo namna gani? Tuanze kwanza kabisa kwa kujitambulisha. Jina lako nani mbunge?
Jina langu Nancy Chebet, gredi ya 8, kutoka shule ya awali ya Cherish Watoto.
Asante sana. Katikati pale mbunge.
Kwa majina ni Kenny Joseph, gredi ya 7.
Asante sana. Nawe pia.
Jina langu ni Sandra, kutoka mwanafunzi wa sekondari ya awali gredi ya 8.
Asante sana. Upande wangu wa kushoto pia kuna wabunge. Tuanze na huyu mbunge hapa. Jina lako nani mbunge?
Jina langu ni John Junior, gredi la 8.
Asante sana John Junior. Upande ule mwingine?
Jina langu ni Vincent Makau, gredi ya 8.
Haya basi, upande ule Gift.
Jina langu ni Gift kutoka sekondari ya awali.
Asante sana. Upande huu atatueleza kwa kina mada tunazungumzia nini leo.
Tunazungumzia kuhusu kuna juhudi wazi na tosha ya kuyalinda mazingira.
Tena?
Kuna juhudi wazi na tosha ya kuyalinda mazingira.
Mtazamaji, mbunge anasimulia hapa na kusema wazi kuwa kuna juhudi tosha zimewekwa na serikali pamoja na wananchi za kuyalinda mazingira. Je, tumeyatunza mazingira yetu? Na kama ni hivyo, namna gani, juhudi zipi tumeweka za wazi kuhakikisha kuwa mazingira haya hatuyaathiri kivyovyote vile? Si kemikali, si mito yetu, si hewa yetu, tumechafua mazingira yetu. Mbona tuandikie wakati wino upo mate. Sasa hivi tuanze na wenzetu wa Shujaa, hao upande mwingine ni Jasiri. Tuanze na Shujaa.
Hoja yangu ya kwanza ni serikali imetoa mikakati ambayo inasema kwamba hakuna mwananchi ambaye anakubalika kutupa taka kwenye njia na maji. Hii ina maana kuwa ukitupa taka kama chupa za plastiki kwenye bahari itachafua hiyo maji na samaki na wanyama ambao wanaishi kwenye maji wataweza kuiaga dunia. Asante.
Tupige makofi huyo binti. Upande huu naona binti anasema kwamba hili swala nalipinga. Unasemaje?
Kutegemea teknolojia bila kubadili tabia. Njia ya kisasa kama ni muhimu kama umeme ya magari, lakini ikiwa watu hawatabadili tabia yao, hakuna juhudi kabisa. Asante.
Asante sana. Tuende moja kwa moja kwake mbunge mwingine. Unasemaje kuhusu hili swala?
Kampeni za kupanda miti zinapata maarifa duniani kote. Hii inasaidia kupambana na upungufu wa misitu. Kwa mfano, kuna siku rais wetu alitupa siku mzima ya kupanda miti. Hii inasaidia upungufu wa misitu. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Makau. Makofi kwa Makau. Haya, naona pale katikati Yusufu anakataa, anasema juhudi tosha zimo katika utunzaji wa mazingira. Unasemaje Yusufu? Kamerani ile.
Ningependa kupinga mada inayosema kuna juhudi wazi na tosha ya kuyalinda mazingira. Kwanza, kutotilia maanani sera ya mazingira.
Naam.
Serikali na taasisi husika hazitekelezi na hazifuatilii sheria na Sheria na sera ya kutunza mazingira. Hii ni ishara kubwa ya kuonyesha jinsi wananchi hawatunzi mazingira.
Tupige makofi Yusufu. Naona pale John Junior. Unasemaje John?
Naitwa John Junior. Naunga mada linalosema kuna juhudi wazi na tosha ya kuyalinda mazingira. Ushirikiano wa nchi na serikali. Serikali inakataza kuwachafua afya au hewa. Kwa lugha ya kimombo zinaitwa factories. Wakitumia hewa chafu, inaitwa carbon emissions kwa lugha ya kimombo, na kuvuta sigara zinachafua hewa yetu. Asante.
Asante sana John Junior, makofi kwake. Sara anasemaje? Sara?
Kwanza kabisa, uharibifu wa mazingira bila kujali athari. Kuna juhudi ambazo zinaonyesha uchafuzi wa mazingira kama kukata miti na kutengeneza vifaa vya kutumia nyumbani. Kwa lugha ya kimombo wanaziita furnitures. Wewe umo nyumbani mwako, unaenjoy kukalia sofa wakati wengine wanaathirika kwa kuwa mlikata miti na hamkupanda miche mingine. Na kwa kueleza zaidi, uchimbaji holela wa maadili. Pia hiyo inaweza kuwa hakuna maadili mema ya kuyatunza mazingira.
Asante sana mtazamaji, mpige makofi huyu. Ikumbukwe fika mtazamaji kuwa mazingira ni jumla ya mambo yote yanayomzunguka kiumbe ama yamzungukayo mwanadamu. Katika kueleza huko pekee kunatosha mwanadamu kuliangalia swala la mazingira kama sehemu mojawapo inayochangia mambo leo. Mambo leo yakiwemo maradhi, kansa tulizonazo ni mambo ya mazingira, masuala ya maisha, chakula tukilacho, maisha tunayoishi. Je, ni kweli kwamba sote, serikali ikiwemo, tumewajibika kuhakikisha kuwa mazingira haya tumeyalinda? Baada ya wao kutetea hoja hii, natoa mfano kwa kumpatia mmoja nafasi kutetea hapa ama kupinga hapa na hapa ili tumalize sehemu hii. Nani ataweza kutoa kauli yake ya mwisho?
Teknolojia imetoa mfumbo mwingine wa kupika. Zamani za kale, enzi za kitambo, watu wangetumia kuni na kupikia. Hiyo ingechafua mazingira na moshi huo. Watu walikuwa wanapumua huo moshi na ungewaletea madhara kwenye miili yao. Lakini sasa hivi teknolojia imetoa miundo mingine kama ya kupika kama vile gesi, na kwa lugha ya kimombo gesi ingine inaitwa electric cooker. Hizo mifumbo za kupikia zinasaidia sana kwenye afya na mazingira kwa hewa safi. Asante sana.
Utumiaji wa majiko ya elektroniki, mtoto mwerevu, mpiga makofi huyu. Mwisho wa kupinga nani yule? Sauti ya kutegemewa. Yusufu, ongea kama mbunge bwana.
Ningependa kupinga mada inayosema kuna juhudi wazi na tosha ya kuyalinda mazingira kwa kusema wakulima watumia kemikali kwa wingi. Wakulima watumia kemikali kwa wingi na wanaharibu mchanga kwa almaarufu soil pollution, na wanaharibu mimea ambayo tunakula. Hii ni ishara ya kutolinda mazingira. Asante.
Ishara ya kutolinda mazingira, Yusufu amekataa kweli kweli. Tupige makofi jamani. Haya basi, baada ya kusikiliza mchango wao, swala la mazingira tulipe kipaumbele. Serikali imetoa wito, kila mwaka kuna siku kuu ya upanzi wa miti. Tunapopanda miche wala si miti, tunapata nini? Kila mwaka kuna upanzi wa miche. Hiyo ni siri kuu kwamba serikali imewajibika upande wake. Sisi kwetu tukumbuke fika kuwa walinda nchi ni wananchi na wavunja nchi ni wananchi. Kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili, kipindi chako maridadi kama ngozi ya mbega. Usiondoke, tukija itakuwa inapendeza katika Chemsha Bongo. Asante sana mtazamaji. Chemsha Bongo, kitengo unachokipenda, kitengo unachokikubali, hapa ndipo tunakutana. Maswali ni papo kwa hapo, yanaenda kwa fataki moja kwa moja. Jina lako nani?
Jina langu ni Judith Ingasian, gredi ya 8.
Asante sana. Jina lako nani?
Jina langu ni Swale Said, gredi ya 9.
Asante sana. Upande ule mwingine wa Simba.
Jina langu ni Margaret Wangoi, gredi ya 9.
Asante sana. Upande wa Simba. Upande wa Chui wapo hapa. Jina lako nani?
Jina langu ni Mark Murimi, gredi ya 7.
Asante sana. Katikati.
Jina langu ni John Junior, gredi la 8.
Haya ya, nawe.
Jina langu ni Newton Osoro, gredi ya 9.
Swali la kwanza. Tunga sentensi yoyote ile kwa kuzingatia kivumishi tasa. Tunga sentensi yoyote ile kwa kuzingatia kivumishi tasa.
Mwanamke yule alikuwa shujaa.
Tena?
Mwanamke yule alikuwa shujaa.
Mwanamke yule alikuwa shujaa, sio? Makofi tumpige, amepata. Tunasema umati wa watu dash ya milima. Umati wa watu dash ya milima. Ehe, tupate nani yule? Umati wa watu dash ya milima. Shirikiana nyote kupata jawabu. Majina ya makundi, nomino za makundi.
Safu.
Safu ya milima. Mpigie mdogo wangu makofi. Nomino cheti iko katika ngeli ya kivi. Mpini ni katika ngeli gani? Mpini. Mpini katika ngeli gani? Ehe. John Jora.
UI.
Ngeli ya?
UI.
Ngeli ya UI. Mpigie makofi mwanachui huyo. Neno wangali katika sentensi, wanariadha wangali uwanjani. Ni kitu gani? Wangali. Wanariadha wangali uwanjani. Wangali ni kitu gani? A. Kivumishi. B. Kitenzi. Cha. Kiwakilishi. D. Kielezi. Wachezaji ama wanariadha wangali uwanjani. Wangali ni nini? A. Nomino. B. Kitenzi. Cha. Kiwakilishi. D. Kielezi. Wangali ni nini? Shirikiana kupata jawabu. Ehe. Naona wanaleta vichwa. Ehe.
Kiwakilishi.
Kiwakilishi. Upande ule mwingine.
Kielezi.
Eh?
Kielezi.
Bado. Wangali ni kitenzi. Wangali yani wapo, wako. Kitenzi kishirikishi. Eh? Hicho hizo. Swali jingine. Kamilisha methali. Kuku mgeni. Kuku mgeni. Haya basi tupate nani yule? Binti, jina lako. Tazama pale.
Jina langu ni Judith.
Ehe.
Najibu ni akosi kamba mguuni.
Ehe. Kuku mgeni akosi kamba mguuni. Makofi jamani. Swali jingine la pili toka mwisho. Andika sentensi katika hali timilifu. Iseme katika hali timilifu. Askari anabeba bunduki. Askari anabeba bunduki. Hali timilifu, tazama pale, mpatie mikrofoni huyu bwana. Ehe. Naona wanashirikiana pale, shirikianeni. Haya, tazama pale.
Askari amebeba bunduki mkono.
Askari amebeba bunduki. Umezingatia kiambishi gani?
Timilifu.
Gani? Kiambishi?
Kiambishi.
Kiambishi ni me.
Ame, me.
Mpige makofi. Swali la mwisho. Wanyama wanaofugwa nyumbani, domestic animals. Na tulijifunza siku fulani katika chombo hiki. Wanaitwaje? Domestic animals. Kuna kuku, ng'ombe, kondoo, sungura, wote kwa jumla wanaitwaje? Tazama pale tuambie.
Wanaitwa hoa.
Wanaitwa?
Hoa.
Makofi mpige bwana, hatari sana. Wanaitwa hoa. Wanaofugwa wote hawa nyumbani wanaitwa hoa. Swali la mapisi. Nchi ya Kenya ina majirani. Katika dira magharibi ya Kenya kuna nchi gani? Nchi ya Kenya ina majirani wengi tu. Magharibi ya Kenya kuna nchi gani na kaskazini kuna nchi gani? Magharibi kuna nchi gani na kaskazini? Haya, naona wanasema pale bwana mdogo mfupi lakini hatari sana katika elimu. Magharibi ya Kenya,
Uganda na Tanzania.
Uganda,
Na Tanzania.
kaskazini, kaskazini Bado dira yetu tuisome vizuri.
Tanzania.
Binti, tazama pale.
Uganda na Wabeshi.
Binti, tazama pale. Jina lako?
Margaret Wangoi.
Magharibi ya Kenya kuna nchi gani?
Wabeshi.
Magharibi ya Kenya kuna nchi gani?
Uganda Na
Uganda, sio? Kusini ya Kenya kuna nchi gani? Kusini ya Kenya.
Tanzania.
Na kaskazini?
Wabeshi.
Mashariki?
Hey. Somalia.
Mpiga makofi huyu hatari. Nimemnasa. Baada ya kupewa majibu nimemkimbiza kushoto kusini. Basi mtazamaji, imekuwa furaha sana. Twende moja kwa moja kwa majaji watupatie majibu na tathmini yao. Mwalimu, tuanze na Ustadha Mjile.
Chemsha bongo ya awamu hii wamefanya kazi nzuri, wamejaribu, na nafikiri ni jambo la kujifunza kwenda kuangalia aina za maneno. Ndo ikitungwa sentensi kama wanariadha wangali uwanjani, tunajua aina za vitenzi. Kuna vitenzi visaidizi, kuna vitenzi vishirikishi, kama hiki kilikuwa kitenzi kishirikishi. Sawa na huyu ni mwalimu, ile ni kitenzi kishirikishi.
Shirikishi.
Tuangalie aina hizo za maneno zinaweza kujitokeza, lakini kwa jumla mmefanya kazi nzuri, hongereni.
Makofi kwake jaji wetu. Upande ule mwingine jaji, kazi kwako.
Asante sana kwa mara nyingine tena. Kwa hivyo wanafunzi wetu, hongera kwa kazi ambayo umefanya. Naona umejizatiti. Waswahili husema kule uoge yako siko kauki yako. Kwa hivyo tutabidi tufanye utafiti zaidi, vile mwenzangu amesema, kutafuta aina ya vitenzi na vivumishi. Pia itabidi tusome kuhusu dira yetu. Inabidi sisi ni Wakenya, lazima tujue dira yetu, Kenya inapatikana wapi. Hongera sana, asante.
Makofi kwake jaji wetu. Haya mtazamaji, baada ya kuingia katika awamu hiyo, bila shaka tunaingia katika kitengo kile cha uchambuzi wa vitabu, kisha tuzamie swala zima la fasihi. Kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili. Asante sana wanafunzi wote wanaoendelea kututumia ujumbe na walimu wao kutoka sehemu mbalimbali. Toka Mombasa anasema Alex Bosira anatufuata vizuri na Joseph Onchonga toka Mikindani. Kazi safi. Hii ni sanaa ya Kiswahili, usiende mbali. Mtazamaji, katika uchambuzi wa vitabu leo tumezamia na kuingia katika kazi yake Usentua. Anazungumzia kuhusu swala la mfadhili, the sponsor. Ni riwaya inayozungumzia juu ya penzi la maisha kati ya wahusika wawili ambalo limesababisha mmoja kuangamiza mwenzake kwa sababu ya anasa. Maisha wanasema kwamba anasa inanasa na raha nyingi inapozidi na kuwa karaha. Namna kila mmoja kati yao wanapokabiliana na maisha inakuwa ni mitihani. Maisha na mitihani tu. Kuna wale hawawezi kuvumilia bila pesa, kuna wale wataamua kuondoka katika maisha yao na kuoana kwa sababu ya pesa. Hizi pesa zina nini? Pesa zilivunja nguu na milima ikaanguka. Soma Mfadhili, nawe mchapishaji, tunakualika katika sanaa ya Kiswahili upate fursa ya udhamini, tuweze kuchambua kazi zako katika CBC na vilevile katika ngazi za juu. Sanaa ya Kiswahili tunamdadavua na kumtambua Mswahili. Usiende mbali. Asante sana katika kitengo hiki cha fasihi. Hapa ndipo wanafunzi wanapata fursa kuchambua mambo na kuiangalia kama kioo chao cha maisha. Na katika fasihi tunaanza kwa maswali mepesi sana. Kwanza kabisa, jitambulishe wanafunzi.
Jina langu ni Swale Said, niko gredi ya 9, shule ya sekondari ya awali ya Cherish Watoto Learning Centre.
Asante sana. Upande ule mwingine.
Jina langu ni Talia Kasandi kutoka gredi ya 9.
Asante sana. Upande ule mwingine.
Jina langu ni Jamel Prince katika gredi ya 9.
Haya, barabara kabisa. Upande huu mwingine kuna huyu binti.
Jina langu ni Triumph Wanjiru katika gredi ya 9.
Shira anacheka vizuri. Na huyu mwingine?
Jina langu ni Newton Osoro katika gredi ya 9.
Jina langu ni Feni Akoth katika gredi ya 9.
Haya basi mtazamaji, tumeingia katika sehemu yako ya fasihi kwa kina zaidi, na swali la kwanza, tofautisha fasihi simulizi na fasihi andishi. Haya, shirikiana na wenzako, naona mnashirikiana. Nasemaje? Tazama pale.
Fasihi simulizi Hii fasihi simulizi hupitishwa kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine kwa njia ya mdomo. Na fasihi andishi ni fasihi ambayo inapitishwa kwa kizazi kimoja hadi kwingine kwa njia ya maandishi.
Haya, mpige makofi, amepata bingwa huyu. Mfano wa fasihi simulizi na mfano wa fasihi andishi. Shiro, pata mikrofoni. Mfano wa fasihi simulizi ni gani na mfano wa fasihi andishi ni upi? Ehe.
Kuna hadithi, fasihi andishi, kuna novela, riwaya, tamthilia na zinginezo.
Ehe. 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 Tamthilia. Au sio? Nani kama Washiro? Makofi tena. Mama kazi kwa sauti ya huzuni. Nilikuwa na miti mirefu, mito yenye maji safi na hewa safi kwa kila mmoja. Lakini sasa nimechoka. Miti yangu imeangushwa, mito imekauka na hewa imejaa vumbi. Nani atanisaidia? Bwana biashara anaingia akiwa na shoka na kikosi cha watu wakibeba magunia ya mkaa. Wanafanya biashara ya kukata miti huku wakicheka. Bwana biashara: hakuna faida kuwa na miti mingi isiyotoa pesa. Mkaa huu utanipa utajiri na ardhi hii itakuwa ya mashamba makubwa. Anacheka kwa sauti. Ho, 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 ho. Mama mazingira kwa uchungu: E binadamu, kwa nini mnaharibu uhai wangu? Bila miti mnaweza kuishi, mito maisha magumu. Bila mito mtakunywa nini? Swali la kwanza. Nini dhamira ya mazungumzo hayo? Nini dhamira ya mazungumzo hayo?
Tutunze mazingira.
Dhamira ni kuyatunza mazingira yetu. Mpige makofi huyu. Bwana biashara anaamini nini kuhusu miti ya msitu? Ehe, tupate msaidizi hapa. Bwana biashara anaamini nini kuhusu miti ya msitu?
Anaamini kuwa miti, akitengeneza makaa kutumia miti italeta pesa mingi.
Kwa hivyo anathamini sana pesa.
Naam.
Safi sana. Tambua sifa za mzee biashara.
Ni mwenye tamaa.
Ni mwenye tamaa. Mpige makofi huyu. Alafu ana kiburi, sio? Haya, taja mbinu mbili za lugha zilizotumiwa katika hiyo sehemu. Mbinu za lugha. Kama mlisikiliza vizuri sana.
Swali balagha.
Maswali balagha, yani hayahitaji maji.
Majibu.
Mpige makofi ubingwa. Swali la mwisho. Taja kanuni zinazotumika kutunga mashairi zinaitwaje? Sheria zinazotumiwa kutunga mashairi zinaitwaje?
Uaruthi.
Huitwa arudhi. Huitwa? Jipige makofi kwa kupata. Asante sana mpenzi mtazamaji, imekuwa ni furaha, wameshiriki vizuri sana katika fasihi. Wanafunzi hawa wamepikwa wakapikika, wamenolewa wakanoleka. Ustadh, mwalimu, kazi kwako. Bingwa Henry Indindi atueleze kwa kina kuhusu mchango wa wanafunzi hawa. Hii ni sanaa ya Kiswahili.
Sanaa Sanaa. Cherisha Cherisha. Cherish oye. Tuwapigie makofi wenzetu kwa kazi waliofanya. Na CBC hoye. CBC hoye. Nafikiri mmeona inadhihirika katika jinsi wanavyowasilisha majibu yao hawa wanafunzi kwamba kuna usomaji unaendelea katika shule hii, na hiyo lazima tutoe shukrani za dhati kwa usimamizi wa shule na walimu ambao wanalea wanafunzi hawa. Mmefanya kazi nzuri. Na wanafunzi kwenu, mlipokuwa mnajibu maswali, pana jambo ambalo mtalivumbua kutokana na maswali yaliyouliza ndugu Momanyi kwamba haitoshi kwenda kwenye shairi na unaanza kuchambua maudhui bila kujua msamiati wa kimsingi kuhusiana na mashairi.
Shairi.
Kwa hivyo tuanzie hapo. Hata tukienda kwenye vitabu kama kijisehemu cha tamthilia alichowaonesha, mtu anaweza kukuuliza maswali, kwa nini hii ni tamthilia na si novela? Je, unaweza kueleza tofauti kati ya tamthilia na novela? Lazima tujiandae kwa maswali kama hayo, ndio tutakuwa tunadhihirisha kuelewa kile tunachokisoma. Jumla, mmefanya kazi nzuri, hongereni sana.
Piga makofi mwalimu Indindi. Ustadhi pale, kazi kwako mjomba.
Asante sana, wanafunzi wamebobea kweli. Kwa hivyo sisi nasi tutahimiza tu wanafunzi katika ushairi. Itabidi kama wanafunzi wa gredi ya 9 Wapitie ushairi sana sana, kwa sababu hii ndio gredi ya kwanza ya 9 katika shule ya msingi. Kwa hivyo sisi zote itabidi kama walimu tujumuike pamoja, nasi tufanye nini? Tushirikiane katika kunoa ushairi. Na pia hapo wanafunzi, najua tuko na ukakamavu. Kama ningekuwa na uwezo nami ningewapea 80%. Asanteni sana.
Asante sana. Namuona mwalimu Indidi pale, kuna jambo la dharura. Anasemaje mwalimu?
Pana jambo ambalo limebainika katika kazi za wanafunzi hawa. Kwanza, himizo kwa wazazi kwamba tusiwe na mchango wa kuharibu watoto wetu, tusiwape uhuru mkubwa kushinda wanavyostahili uhuru wenyewe. Hilo limedhihirika katika majibu yao. Na pia wamesisitiza swala la utunzaji wa mazingira. Kwa hivyo sote katika jamii tuwashirikishe hata watoto wetu katika kuhakikisha kwamba tunayalea mazingira vizuri, tunayahifadhi, tunayatunza na tunawashirikisha katika utunzaji na uhifadhi wa mazingira hayo.
Asante sana mpenzi mtazamaji, imekuwa ni furaha isiyo kifani, ushirikiano wa wanafunzi unaodhibitisha wazi kuwa ni mtaala wa umilisi, mahala ambapo kila mwanafunzi hawezi kujitegemea bila kumtegemea mwenzake. Siku zote wanakuambia umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Katika shule hii ya Watoto Cherish tunajifunza jambo moja kwamba CBC inazidi kukita mzizi, ushirikiano upo, vipaji vipo. Tukirudi, Rashid Mohamed Mwamkondo atakuwa anatendea haki swala zima la densi, misakato. Tuangalie, je, rumba inasababisha viuno vinazidi kuwa vikubwa ama viuno tunatikisa kichikichi? Raha jipe mwenyewe, usiondoke. Hii ni sanaa ya Kiswahili.
Mtazamaji, kwa sasa tuingie kwenye sehemu yetu ya mwisho ya kipindi Sanaa ya Kiswahili kutoka Cherish Watoto Kenya. Na huwa ni sehemu gani? Densi. Hapa ndipo pale ambapo angalau tunapumua kidogo baada ya kutoka darasani, ambapo wanafunzi watawekewa wimbo alafu watanengua viuno wapendavyo kwa raha zao, kwa shida zetu. Usicheze mbali.
Hey Baba, Olodumare, my one and only, the giver of life, iko tunanapa. Mesimama cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky sio limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawina oh. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli, nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika kule watataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall it down. Kiteleza Baba unaniinua, hujanitupa wala hujanijutia. Kama ni toba zimejaa gunia, ukweli kwamba tu umenihurumia. Ningekulipa nini kama ungetaka nilipe jema moja moja, maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha. Na kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli, nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, watampataje mwamba umenifunika bure wakataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in down. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall in down. Never, never, never fall in down. Always by my side. Always by my side.
Barabara kabisa mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho, na kufikia hapa ndipo tunapoikata mikatale ya kipindi Sanaa ya Kiswahili moja kwa moja kwa hisani ya shirika la utangazaji nchini, runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Nakwambia siku zote na nitasisitiza vivumishi visisitizi, runinga ya KBC Channel 1. Nasema Channel 1 ni stesheni ya kipekee taifa la Kenya inayokuletea kipindi cha aina yake, Sanaa ya Kiswahili. Ukiona wengine wataiga tu, lakini sisi ndo wenyewe. Waswahili siku zote wanasema choko choko mchokoe pweza. KBC Channel 1 katu hutatuweza. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, ningependa kutoa shukurani zaidi. Kuna walimu ambao leo ni Jumapili wangestahiki kuwa na familia zao katika maeneo mbalimbali wakijiburudisha, lakini wamesimama nasi kuhakikisha kwamba kipindi kimekwenda sambamba. Pongezi zaidi, shukurani za dhati kwanza naziregesha kwake Bwana Bernard Wandera ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi hii ya watoto Cherish Kenya. Asante sana kwa ushirikiano wako. Asanteni sana walimu B. Linet Orito, asante sana Peter Mukola, John Odhiambo, Gilbert Onyulo ambaye amekuwa miongoni mwa majaji wetu hii leo, vile vile pia Joseph Shihuli, George Mutinda, Collins Olo. Kutoka kwangu nasema sina la ziada hadi Jumapili ijayo, wakati sawa na huu, kipindi sawa na hiki, shule tofauti. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Jumapili njema.
Asante sana mtazamaji, asante sana, asante kubwa zaidi. Siku zote Waswahili wanasema kweli mambo hugeuka, lakini kisogo akiwi uso. Na hivyo hivyo ndivyo tulivyo nasi tunavyozidi kujitahidi, tunahakikisha kwamba tunakupatia nyama ya ulimi. Maisha ni mtihani siku zote, jitahidi ufaulu. Asante sana mashabiki wetu na wote mliotutumia ujumbe wenu tumeupokea. Asante sana Andrew Watuha anasema nawapokea vizuri zaidi nikiwa katika makao makuu hapa jijini Nairobi, chuo kikuu cha Nairobi, nawapata vizuri sana. Sanaa inapendeza katika Watoto Cherish. Asante sana. Vile vile naona Zefania Nyarunda kutoka sehemu za Kisii anasema kule Ikuruma kutoka milimani pale, kutoka sehemu za Kisimani, kazi safi zaidi, lugha ya Kiswahili na itambe. Toka Mombasa anasema pale jamaa yuko Malindi pale, anaitwa mzee wa kazi Yusufu, Josefu pale anasema nawafuatilia kwa njia nzuri zaidi, msalimie sana Mwamkondo na kazi Momanyi haina mfano. Kazi kubwa zaidi. Kumbuka utaendelea kutuangalia na kututazama kila Jumapili. Tufuatilie vipindi vyetu katika YouTube channel, tazama na kuweza kufuatilia katika KBC Channel 1. Andika tu Sanaa ya Kiswahili. Shule yako ikikosa hapo ndani, tutafute pia, tutafika kwako. Kaunti nyingine itakuwa nambari ngapi? Kama ni 47, siri kwako. Kama ni kaunti nambari 3, twaja. Wageni wajapo wapokee, usiwakatae. Ni mwisho lakini si mwisho, ni mwisho unaoanza mwisho. Said Ahmed Mohamed anakwambia hapo, anasema bye bye.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.